Na mtazamaji, baada ya kumalizika kwa mchezo wa Simba dhidi ya Yanga na Yanga kuibuka na ushindi wa bao 1-0, bao lilofungwa na Faisal Salum, tupo na mashabiki tuweze kuzungumza nao sasa, tuweze kujua ni nini maoni yao juu ya mchezo wa leo. E bwana kaka, mambo vipi?
Mambo safi tu.
Unaitwa nani?
Naitwa Timotheo Maloha. Jina jingine unaweza kuniita kama Maloha Yanga.
Wewe ni mshabiki wa timu gani?
Yanga kama nilivyosema Yanga, yani sehemu zote ni Yanga yani.
E bwana, hongera kwa ushindi.
Asante sana, asante sana.
Mchezo wa leo umeuchukuliaje?
Kwanza mimi umenipa matumaini kwa sababu kwamba ukibeba ubingwa wote ule lazima kwanza sherehe ya ubingwa umpige kwanza mtani. Kwa hiyo binafsi mimi nimeshukuru sana.
Unadhani Yanga amefaulu wapi mpaka mkaweza kuwafunga leo?
Kwanza quality ya wachezaji, kwanza tumetofautiana, yani quality ya wachezaji ambao wako Yanga ni kwamba anaweza akacheza namba moja zaidi ya namba moja na kuendelea, kwa maana kwamba namba zaidi ya moja. Kwa hiyo quality tu ndio imetofautisha mchezo.
Kuelekea mbio za ubingwa wa Ligi Kuu Tanzania Bara, Yanga hadi sasa hawajapoteza mchezo hata moja. Una matumaini yoyote kwamba Yanga hawatafungwa mchezo yoyote hadi watakapotoa taji rasmi?
Matumaini yapo asilimia takriban 90 na kitu. Matumaini yapo kwa sababu ukiangalia mechi zilizobaki mpaka sasa hivi ni kwamba zilizobaki kuna uwezekano wa kupata matokeo, kwa sababu ukiangalia kuna mechi kama tatu za nyumbani na kuna moja ya away. Kwa hiyo uwezekano wa kumaliza tukiwa unbeaten upo kwa asilimia zote.
Kwa mchezo wa leo ni nani nyota wako wa mchezo?
Kweli mimi naweza nikaangalia watu wengi wamecheza, ila kwa upande wa Yanga mimi huwa na appreciate Bangala kidogo amecheza vizuri.
Tupo na shabiki mwingine wa soka, tuendelea kuzungumza naye. Bwana brother, mambo vipi?
Safi, inakuwaje?
Safi. Wewe ni mshabiki wa timu gani?
Simba Sports Club Tanzania.
Bwana, pole kwa kupoteza mchezo wa leo.
Asante sana.
Unadhani kikosi chako cha Simba ni wapi kilikwama mpaka kupoteza dhidi ya Yanga leo hii?
Yaani leo kiukweli timu imepambana, lakini tumewakosa key players zaidi ya watano. Ukizingatia kwa mfano Manula, Chama hakuwepo, Boko hakuwepo. Kwa hiyo almost timu leo ilikuwa wale first 11 kama sita hivi hakuwepo. Kwa hiyo timu wale walioingia baadhi yao ndo dabi yao ya kwanza kucheza. Kiukweli Yanga niwapongeze kwanza, wamecheza vizuri. Timu yao mwaka huu imekuwa imara na sekta zote wenzetu walikuwa vizuri.
Ukiwa unahitaji kutengeneza kikosi cha ushindani hasa kutoa makombe makubwa kama Simba ilishiriki ligi ya CAF, unahitajika kuwa na kikosi kipana. Majeruhi hayataki kukufanya wewe kupoteza michezo. Una nini cha kuwashauri viongozi wa Simba?
Kikubwa ni kwanza niwapongeze mwaka huu kwa kweli wamepambana. Tumetolewa klabu bingwa michuano ya kimataifa, tukaja shirikisho tumepambana, tukatolewa kwa penati. Niwapongeze viongozi, wamefanya kazi kubwa sana, lakini kitu ambacho nawashauri wafanye, kuna mapungufu makubwa sana ambayo yameongezeka. Kwa mfano ukiangalia upande wa fiziki, imagine kikosi zaidi ya wachezaji 7 au 8 wanakuwa majeruhi. Kocha wetu au daktari wetu au mwalimu wetu wa viungo, kuna changamoto kidogo ambayo inabidi aifanye. Kukosekana kwa wachezaji 7 sababu ya matatizo ya fiziki ni shida kidogo.
Benchi la ufundi la Simba ambalo limesimamia timu kwa msimu huu, unatamani liendelee kuwepo kwa msimu unaokuja?
Kiuhalisia Pablo sina imani naye. Sina imani naye kwa sababu tangu tumeanza, tangu alivyoingia kwenye timu yetu, yani ukisema leo ucheze utaje formation au Pablo anatumia formation gani, huwezi kujua. Yani sisi tunaweza tukaamka wachezaji wakiwa na morali wanacheza vizuri, lakini siku tukiamka kama hivyo kukutana na watu wanaojua mpira, unakuta tunafungwa kirahisi.